Niwahakikishie wote mnaosikiliza hapa, Chadema sio chama cha kupewa asali. Chadema ni chama cha principle, na tumefika hapa kwa sababu ya principle, na makamu mwenyekiti amekwenda kwenye huo mkutano kwa niaba ya chama, kwa sababu chama kiliandika barua mapema sana wakati rais ameingia madarakani, na mwenyekiti Mbowe aliongea na rais kwa simu na akafanya press conference. Hatua ya msingi hapa ni kwamba angalau kwamba hivi vyama viwili vikubwa viongozi wake wamekutana, vyama viwili vikubwa vyenye principle, angalau viongozi wake wamekutana. Yaani maana yake makamu mwenyekiti wa chama chetu amekutana na mheshimiwa rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Brussels, Ubelgiji. Hatua ya msingi hapa ni wamekutana. Sasa kuhusu kutekelezwa ama maombi yale ama zile hoja, katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, bunge 19, hali ya wanasiasa walioko uhamishoni, wafungwa wa kisiasa, kesi ya mwenyekiti Mbowe, hayo sio masuala yetu. Hayo ni masuala mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapima na chama chake kuona kama ni masuala ya msingi katika taifa, yanaleta mshikamano katika taifa. Lakini masuala hayo yani kaamini mkutano wa leo wa Chadema na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi taifa hauzuii sisi kupashua ajenda zetu, hauzuii mikutano yetu inayoendelea ya vijana, haizuii kazi zetu za kisiasa zinazoendelea za kudai katiba mpya, hazuii mipango yetu ya baraza kuu na kwa ajili ya mipango ya chama, kwa ajili ya kuzunguka nchi nzima kudai mabadiliko ya katiba mpya ili kupata taifa jema, haizuii. Kwa hiyo hapa jambo la msingi ni kwamba at least for the last 6 years ago, at least for the last 6 years ago, kwamba angalau viongozi wawili wakubwa wa vyama vikubwa vya upinzani wamekutana. Na ndio sababu nikasema mkutano huu kuna watu ambao walifikiri wangeutaka, lakini walikuwa wanafanya hata jitihada wasikutane. Unaona kama sasa hivi tunaendelea hapa inafanyika spinning ya Professor J. Ndio tunasema kwamba kuna spinning zinaendelea nyingine. Kuna watu wasingetaka hicho kitendo kitokee kwa sababu wanaamini pengine hicho kitendo kikitokea kinaweza kikazaa kitendo kingine. Sasa iko hivi. Lissu ameweka ajenda za Chadema. Bana, ajenda za chama chetu sisi hatuna mgogoro na wewe binafsi. Ajenda za chama chetu bana ni hizi: katiba mpya, uhuru wa vyama vya siasa 1 2 3. Tena akasema uhuru wa vyama vya siasa utakozingatia sheria zilizopo kwa sasa, maandamano pamoja na mikutano ya hadhara, na usimamizi wa utawala bora na sheria za nchi, na vile vile swala la mwenyekiti, ili ni swala, ni kesi ambayo haijakaa sawa sawa na mambo kadhaa. Sasa utekelezaji wake hauamliwi na Chadema, lakini mkutano huu hauzuii kazi za Chadema kuendelea. Kwa hakuna anayebweteka, lakini tahadhari ambayo tulisema tuichukue ni kwamba tusiingie kwenye frustration za wale watu waliokuwa wanazuia huu mkutano. Huu mkutano umefahamika siku tatu siku nne nyuma, lakini watu walikuwa sawa, sababu kuna watu walikuwa wanafanya jitihada hata wasikutane tu. Na kimsingi Samia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kukutana na makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa ajili ya kudiskasi ama kusikiliza tu, hata kama aende kuzitendea kazi, ni jambo moja muhimu sana katika nchi. Na mtu mmoja alisema hapa, dada mmoja akasema, ukiangalia kwenye mitandao inakupa picha clear kwamba kumekuwepo na kishindo kikubwa sana Chadema kukutana na Rais Samia kujadili mambo yanayoendelea na kuongea tu. Kwa hiyo courtesy ni ya muhimu, na kwa kweli hiyo courtesy tutaipongeza. Hiyo courtesy tutaipongeza kwamba ni courtesy muhimu na ni courtesy ya msingi. Kwa hiyo tahadhari hapa ni ya kuchukua ni kwamba tusiwasaidie wale watu ambao walikuwa wataki hata kikao kifanyike. Kuna wanaume wameona hivi kama wanawake kabisa, ni kuna mtu yani anajisikia somani jamani, kuna wanaume wameumia mpaka huwezi kujua kwa nini ameumia. Utafikiri kwenye labda kwenye ndoa ya ukeweza. Kwa hicho ndio tunachosema ndio kwamba kazi yetu zinaendelea. Kuipiga spana CCM inaendelea, kumpiga mwenyewe rais spana inaendelea, kulipiga bunge spana inaendelea, lakini kitendo hiki cha leo ni kitendo ambacho kimeleta matumaini kwamba angalau sasa amejua kwamba hivi Chadema wanataka nini. Kimsingi walikuwa hawajui wanataka nini.
Tumeenda kumwambia categorically kwamba bado tunataka katiba mpya, tunataka mikutano ya hadhara na uhuru wa vyombo vya habari. Mkutano wa hadhara itakozingatia sheria hii ya sasa hivi, izingatie sheria iliyopo, lakini tunataka issue ya mwenyekiti, tunataka jambo hili. Na amemwambia kwa unyenyekevu kabisa, Mheshimiwa Rais, haya mambo ukiyafanya yatakujenga wewe. Tumeenda kumwambia vitu ambavyo viko kabisa kwenye sheria na sasa rais amejua hivi kumbe Chadema ndo nataka hiki, kumbe haya ndo matakwa ya Chadema, na amesema anaenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo hiyo haituzuii sisi kuendelea na harakati zetu hata kidogo. Na mimi nichukua angalizo lako, ni angalizo la msingi kwamba hatuwezi kubweteka. Chadema haiwezi kubweteka hata kidogo, hata dakika moja. Chadema haiwezi kubweteka kabisa kwenye ajenda zake za msingi. Chadema haiwezi kubweteka ikaondoka kwenye principles zake. Chadema ina viongozi wakuu wa chama ambao wana misimamo sana. Ingekuwa Chadema inaweza kubweteka, mwenyekiti angekuwa nje siku nyingi sana, angekuwa nje siku nyingi sana mwenyekiti Mbowe. Lakini Chadema inajua kusimamia misimamo yake, inajua kusimamia principle, inajua kusimamia haki. Mimi nikutie moyo my brother Andrew ni kwamba usiwe na wasiwasi kwamba mkutano wa leo ni katesa, ni mkutano wa maana sana kwetu, kwa chama chetu, kwa sababu tumeutaka miaka 6 iliyopita angalau rais wa nchi ajue Chadema inataka nini. Vitu vingi walikuwa wanaviona kwenye social media, wengine walikuwa wanafanya spinning ya mambo kadhaa, wanafanya spinning, lakini leo angalau wameambiwa bana, kumbe hao watu wanataka vitu hivi sita, na amesema oh, jamani, basi ngoja nikayafanyie kazi. Kwa ndio hicho tu ni kwamba hatubweteki na Bavicha wabweteki, Bawacha wabeteki, chama hakibeteki, viongozi hatubweteki. Tunaendelea kupursue demokrasi ya Tanzania, tunaendelea kupursue utawala wa sheria, tunaendelea kupursue utawala wa demokrasia na kutaka nchi iongozwe kwa haki katika sheria. Sasa hata wasipozingatia, sisi wajibu wetu unaendelea tu. Wakizingatia, tunakuwa ile safari, yale mapambano pengine yatakuwa ni minimum, sio kama ambavyo sasa tunatarajia labda kwenye rais akisema kesho anaanzisha mchakato wa katiba, maana yake zinaanza kuwa formed committee na plan mbalimbali. Maana yake ni success kwa nchi, sio kwa Chadema, ni success kwa nchi. Akisema mchakato wa katiba unaenda sambamba na swala la haraka haraka na masuala mengine muhimu yanahusu wafungwa wa kisiasa, ni success ya nchi. Kwa hiyo tuseme tu kwamba huu mkutano ulikuwa ni mkutano muhimu. Kwanza kukutana, wameongea hata kama wasingeongea chochote, ile kati ya kukutana kwamba kumbe tunaweza tukakutana alafu tukatoka tumesmile, inafungua room ya kuongea mambo mengine, lakini bila kuhama kwenye principle. Ngoja nikueleze kaka, chama hiki mtu hawezi mke wake hawezi kuwa mkuu wa wilaya alafu akatoka kwenye principle, haiwezekani. Hiki chama kiko imara, viongozi wako imara, na hata ukiangalia, na ndio maana Lissu hakupaswa kabisa leo kuja kuongea. Alipaswa kuja kuongea baada ya kuwa amemaliza kikao na chama, lakini kwa kuna nani kubwa sana kwenye social media, kuna pressure kubwa sana. Tunafika tumika mkakati hapa na aongee angalau apeleke message, na ndio maana amepeleka message ya vile vitu alivyodiscuss tu, alafu aka exit. Na umeona kwa mara ya kwanza leo hapa wajumbe wa kamati kuu karibu wanne wako hapo wanajaribu kumoderate na control, kwa sababu tunajua zaidi ya hicho ambacho kimeongewa, na tunafikiri kwamba isije ikatokea watu wakaenda waka destroy hiyo nia, lakini in case ama aliyose tuliopeleka hayasemi, kwa sababu yanaweza zitekelezwe kama ambavyo umesema hicho Jakaya na katiba, lakini haitoi sisi katika mkakati wetu wa kuendelea kupigania nchi leo na kesho. Until when, I don't know until when, lakini the struggle should continue. Na mimi niwahakikishie tu kwa niaba ya chama, kwamba chama chetu hakina jambo la giza. Mheshimiwa Lissu, na kama alivyosema Mheshimiwa Heche, ni kwamba swala la Mheshimiwa Lissu kukutana na Mheshimiwa Rais tulijua kama chama, lakini tuliamua ku maintain hiyo confidentiality kwa sababu ya wako watu wengi wanaonekana ni wema lakini ni wabaya sana, wanafaidika sana na taifa kutokupata faraja katika michakato ya kisiasa, kwa sababu siasa njema ndio inaozaa maendeleo, na siasa njema yenye demokrasia inazaa innovations, inazaa watu huru, na watu huru ni watu wenye ubunifu na ni watu ambao wanaweza wakafikiri vyema sana. Sasa narudia tena kwamba huu mkutano sio ufunguo kwa kila jambo ama kila demandi ya Chadema mbele ya Mheshimiwa Rais.
Hapana. Huu mkutano una maana moja tu, kwamba kumbe tunaweza tukakaa na
Brother Lema umejimute?
kumbe alo, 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 unasikia Rebe?
Yeah, hapo nasikika, karibu.
Kumbe watu wanaweza wakakaa na wakaongea, na ukifanya analysis watu wengi wamekuwa wanasema kumbe hivi vitu vinawezekana, watu wakakaa wakaongea. Kazi za Chadema Bavicha ziko pale pale, Bawacha ziko pale pale. Malengo ya Chadema sio kwanza dola, kwanza ni haki, afu dola inafata. Na dola kazi yake tukipata ni kuimplement utawala wa haki, ili vizazi na vizazi vije viseme kipindi kile cha zamani waliishi baba na wanawake na wanaume wenye akili timamu na wenye uwezo wa kufikiri vyema. Kwa malengo yetu ya kwanza ni haki na usawa katika taifa na demokrasia. That's our fundamental goals. Kwa hiyo malengo hayo hayamalizwi na vikao ambavyo havina implementation, havina utekelezaji katika kufikia ndoto ya nchi kuwa na haki. Kwa hiyo tutaendelea kuapproach misimamo yetu ya haki, na mimi nimuombe sana Mheshimiwa Rais Samia, najua hapa chini kuna watu zaidi ya 6,000 wameingia leo na hapa kuna watu karibu 600. Najua na watu wake wengi wanasikiliza hapa, ama pengine mwenyewe anasikiliza. Nilisema siku moja kwamba kupenda haki hakumsaidii kuwa dhaifu. Hakumsaidii kuwa dhaifu, kunamfanya kuwa imara. Akiona tukio la leo kwa mfano, zile picha tu bila watu kuona sentensi kabla, nafikiri kwa mwaka huu ni picha zinaweza zikawa zimekwenda viral kuliko picha nyingine nyingi sana. Zimekwenda viral sana mwaka huu hizi picha, yani zimezunguka. Mimi watu walionitumia, ndugu zangu, rafiki wengi, ni zaidi ya watu hata 500 nafikiri, kuma kila mtu anayeforward. Maana yake, na aelewe hiyo maana yake nini. Maana yake ni kwamba Chadema is very powerful. Na akifanya analysis ya mkutano, ile semina waliofanya kule Dodoma, vilikuweko karibu vyama vidogo vidogo vyote, lakini kulikuwa hakuna impact kama impact ya tukio la leo. Maana yake sisi ni chama kikubwa, tuna wafuasi, tuna watu wanaoheshimu misimamo yetu na misingi yetu. Ni vyema tukafanya kazi katika misingi ya haki, na nimwambie kabisa kwamba akijenga demokrasia ya kweli, akaleta katiba mpya sawa sawa, akaruhusu uhuru kwa wafanyabiashara, akaruhusu uhuru kwa watu mbalimbali, Mama Samia anaweza akawa mgombea mgumu kumshinda uchaguzi kuliko mgombea yoyote, kwa sababu wananchi watachagua haki, watachagua sera njema. Kwa hiyo akisikia wanamwambia kwamba ukiruhusu mambo ya msingi kuhappen uchaguzi wako utakuwa mgumu, watu huwa wanachagua kitu chema, na demand ya watu sasa ama kiu ya watu sasa ni katiba mpya, utawala bora na utawala wa sheria pamoja na haki. A provide hivi vitu kwa sababu sio tu vitampa nafasi ya kuheshimika katika taifa, lakini vile vile vitajenga taifa imara katika siku za usoni, hata kwa watoto wa watoto wa watoto wake. Kwa nimuombe sana, nimuombe sana, nimuombe sana kwamba azingatie masuala ya haki, na sisi misimamo yetu iendelee kuwa imara, na nimsisitize kama walivyosisitiza zangu. Watu wengi wanakuwa na matumaini kwamba Ijumaa mwenyekiti Mbowe anaweza akawa Kwito, anaweza Jaji Tiganga akasema mwenyekiti Mbowe ana kesi ya kujibu. Ni sawa kuwa na fikra hiyo sahihi na kuwa na matumaini makubwa, lakini kwa namna anavyowajua Chama cha Mapinduzi, kuna wakati mwingine pia mnaweza mkawa na fikra nyingine tofauti, sio mbaya, lakini tuwe na imani nzuri. Twendeni mahakamani, lolote litakalokuwa, tuendelee kuonesha solidarity kubwa sana katika siku ya Ijumaa, kama watasoma hiyo ruling ndogo kuhusu aidha mwenyekiti Mbowe na wenzake wana kesi ya kujibu ama la, lakini so far hata kwa mtu ambaye hakusoma sheria unaona kwamba hakuna kesi yoyote ya kujibu. Lakini kuna michango inaendelea, na hivi karibuni tulikuwa tuzindue Jumamosi kampeni yetu Ya kuanza kuchangia fedha chama, commitment, ambapo Libya aliwasisitiza diaspora kujoin nasi katika namna ambavyo alielezea. Tumefungua network kunaitwa Join the Chain hapa na sehemu nyingine za duniani mbalimbali, hata Afrika Mashariki, na mimi ninasimamia network hizo na kuna kamati ya hizo network. So far tunafanya vizuri sana, tunajenga ushirika wa diaspora kuweza kuwa imara sana katika kusaidia mageuzi ya nchi katika mambo kadha wa kadha, katika policy, katika manifesto na katika hata namna nyingine ya kusapoti chama katika njia mbalimbali. Kwa hiyo ninawaomba sana wana diaspora, lakini tutakapoanza michango next week, ilikuwa tu launch rasmi Jumamosi pamoja na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Lissu alikuwa launch program maalum ya kuanza kuchanga fedha kwa ajili ya chama. Chama chetu viongozi wake makao makuu wote hawana mshahara, hata walinzi wanachangiwa kuweza kuwepo pale makao makuu. Tulikataa ruzuku ya chama, tulivyokataa wale wabunge 19 na tulipokataa uchaguzi. Kwa chama chetu hakina shilingi moja kinachopokea kutoka serikalini, shilingi moja hakuna kinachopokea kutoka serikalini chama chetu. Kwa hiyo tunaanzisha program maalum inaitwa Join the Chain. Ni wajibu wangu kulinda demokrasia, ambapo kila mtu atafanya commitment ya mwezi ama ya wiki kwa kiasi kidogo tu, na target yetu ni kupata watu milioni watupe 1,000 moja kila mwezi ni bilioni 1, ama tupate watu 100,000 watupe 10,000 kila mwezi ni shilingi bilioni 1. Chama chetu kikiweza kupata bilioni 1 kwa mwezi kinaweza kikaendesha shughuli zake kama kampuni ya Vodacom ama kampuni ya Breweries ama Coca-Cola inavyoendesha shughuli zake. Yaani maana yake makatibu na watendaji wa chama wanaweza wakalipwa fedha, na vile vile tunaweza tukawa na organization nzuri kubwa ya maana katika kila eneo, pamoja na kujenga ofisi ama kumalizia ofisi ambazo zinajengwa na wananchi kwa kujitolea na chama pamoja na vitendea kazi vya chama. Kwa hiyo tutakapokuja na hii program na awareness yake ambayo inaanza kutengenezwa kuanzia wiki hii mwishoni, na tulikuwa tuzindue Jumamosi, lakini kwa sababu ya Ijumaa tunafikiri na nimefikiri kwamba tutaipeleka mbele kidogo, ili hii hype ya Ijumaa imekuwa ni kubwa sana, tungeweza kuweka matangazo ya tease leo na hii issue ya makamu mwenyekiti kukutana na Mheshimiwa Rais Samia pamoja na Mheshimiwa Mbowe Ijumaa, tunaona kama tutadilute, tutakuwa na fonts nyingi sana tunapigana nazo kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumeahirisha mpaka next week. Kwa hiyo ninawaomba sana, pindi mtakapoona hizi kampeni za kuanza kuchangia fedha, michango mingine yote itasimamishwa chama. Bavicha wataleta budget kwenye kamati ya fedha, na mimi niwahakikishie Bavicha kama chairman wao, kama mwenyekiti wa hiyo kamati, nyie mtakuwa ni kipaumbele, Bawacha itakuwa ni kipaumbele kwa sababu movement zenu Mwere naheshimika, mmefanya kazi kubwa sana, na pengine mtafanya kazi katika ubora ambao hamjawahi kufanya hapo. Tuna understand your commitment na kazi ambazo mnazifanya. Mmekuwa baraka sana kwa nchi. Bavicha mmekuwa msaada mkubwa sana kwa nchi, especially kipindi hiki ambako mwenyekiti amekuwa ndani na chama chetu kinapita kwenye majaribu. Kwa tutakapozindua hiyo kampeni tutazuia michango mingine yote midogo midogo, lakini kwa sasa hatujazuia, iendelee, na ndio maana tunasema support hata hii ya Mheshimiwa Mbowe kwenye GoFundMe, ili tuanze kuleta michango yote kwenye mainstream kwa ajili ya kuendesha chama. Tunataka tukiendeshe chama katika level ambayo haijawahi kufanikiwa. Actually malengo ya kamati ambayo mimi ya fedha ni kuhakikisha kwamba ikiwezekana ndani ya miezi 6 miezi 7, ikiwezekana kila wilaya ama kila jimbo linaweza likawa na, kila jimbo linaweza likawa na gari ama kila mkoa kuwa na gari yake. Haya mambo yanawezekana, yanahitaji commitment, yanahitaji focus, yanahitaji nini, na hatuna namna nyingine ya kujitoa. Jana ni mchungaji Msigwa, ni nani aliongea hapa? Ni Marando. Marando aliongea kitu kizuri sana hapa, Tobias Marando, leo sijamuona. Alisema katika nyakati hizi kuchangia ama kusukuma demokrasia ni muhimu sana kuliko kusukuma dini, kwa sababu viongozi wa dini wanaumiza haki na ukweli kuliko vijana wanaopigania demokrasia ambao wakati mwingine wanashinda barabarani Ijumaa na Jumamosi na Jumapili hawaendi kuabudu kwa sababu tu ya kutafuta haki ya watu wanaonyongwa, wanaouawa, wanaoteswa, wafanyabiashara wanaofilisiwa na vyama vya siasa vinavyoteswa. Kwa hiyo tuna kila mtu ana wajibu sana wa kusukuma hii kazi. Hii kazi ya kujitolea sana, ni ya kujitolea sana. Ukilegea kidogo ni kazi moja ambayo ni ngumu sana, kwa sababu unaifanya huku unatukanwa, unaifanya unapigwa risasi, unaifanya unapelekwa polisi, unaifanya unalazimishwa kukimbia nchini, unakuja kuanza maisha ya kikimbizi.
Tukiiacha watoto wetu watakuja kujuta sana kwamba walikuwa na wazazi washenzi. Kwa hiyo hili kazi ni ya wajibu wa kila mtu, na nikuombe sana unayesikia sauti hii kwamba please, utakapoona tumeanza hiyo kazi yetu, tunahitaji watu milioni 1 tu tupe 1,000 moja kila mwezi. Yaani maana yake mtu afanye commitment ya shilingi 12,000 kwa mwaka, watakuwa wanaichangia Chadema over 12 billion every month. Tukipata bilioni 12 Chadema kila mwezi, tutaendesha Chadema kama Ikulu. Yaani makatibu wetu watakuwa na status kama makuu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi. Na tukifika hapo, sio tu tutawafanya wafikirie vizuri, lakini tutatoa comfort pia na kwenye familia zao. Kwa hiyo tunawaomba sana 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 sana. Baada ya kusema hayo, ni washukuru sana, ni washukuru sana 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 sana. Na anayefanya spinning za kijinga au mtu anayetaka kufanya mambo mazuri yasitokee, ashughulikiwe kwenye mtandao kama ambavyo mnafanya. Kuna watu wengi wangetamani kuona maafikiano yoyote kati ya Chadema na serikali yanafeli. Chadema tumetafuta maafikiano na serikali toka Magufuli akiwa madarakani. Wakati tumesitisha ukuta, maaskofu walimfuata mwenyekiti Mbowe.